Ebana, mambo vipi? Nina imani kabisa uko fresh, uko good. Nikukaribishe wewe katika chama lako ili hapa la kijanja la Dar_Live_Trends. Na ili uwe wa kwanza bwana kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Basi bana, nikuambie tu kwamba yule mwanadada ama dada yake mtu mzima Diamond Platnumz, tunamjua tu juzi kati hapa ametoka kufunga ndoa yake kali kabisa na bwana Msizwa, ambao ndoa hiyo bwana ilishaini vitu vingi sana, yakaongelewa mambo mengi sana, yakasemwa mengi, lakini at the end of the day sasa hivi Esma yuko kwake na anamlea mme wake Msizwa, kitu ambacho watu wengi wameshindwa kuelewa, na akinotiwa bwana wake Petit Mane kwamba Esma ni mwanamke mbishi sana, hivyo muda sio mrefu ataweza kuachwa. Lakini hilo sio lilonileta hapa, hilo ni moja tu ya mastori ambayo kama ulikuwa hauyajui basi nimekupitishia. Lakini hapa ninaye mwanadada TanashaDonna Oketch na Esma Khan. E bana, Esma Khan tunamjua kabisa, ni shemeji yake, ni wifi yake wa halali kabisa na TanashaDonna Oketch. Na Esma kama tunavyojua na uyuda wake, lakini at this time ameweza kufunguka kweli na kusema kabisa TanashaDonna ndio mwanamke halali kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Anakuambia mtu mzima Diamond Platnumz anampenda sana TanashaDonna kuliko mtu yoyote yule. Ni maneno ya Esma, anakuambia kwamba achana kabisa na mziki wa TanashaDonna. TanashaDonna ni mwanamke ambaye hauwezi kumlinganisha na mtu ambaye wewe unafikiria wewe. TanashaDonna ameonekana akiwa makini, akiwa mstaarabu, akiwa mwanamke ambaye ana kila sababu ya kuwa katika ndoa na mtu mzima Diamond Platnumz. Watu wengi wakijiuliza ikiwa Esma ni Yuda, Esma haelewekagi, inakuweje leo aweze kumsifia TanashaDonna na kusema kabisa ni mke halali kabisa wa mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za ukweli kimeacha maswali mengi sana katika vichwa vya watu, na kila mmoja akiongea yake, wakisema liwezekana kuna kitu behind the skin, kuna kitu ambacho kinaendelea chini chini kati ya TanashaDonna Oketch na mtu mzima Diamond Platnumz. Esma bwana siku zote amekuwa akipokea malalamiko mengi sana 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 kutokana na kuua ndoa za kaka yake mtu mzima Diamond Platnumz na kuonekana akiingilia sana maisha ama mahusiano ya mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo kitu hiko hapo bwana kimekuwa kikimweka Esma katika wakati mgumu na kuonekana yeye ni Yuda na kuonekana yeye kama vile ni mtata na kuonekana kwamba ana matatizo mengi sana katika familia ya mtu mzima Diamond Platnumz, na watu wengi wakisema kwamba bila kubadilika kwa Esma basi mtu mzima Diamond Platnumz itakuwa ngumu sana kwake yeye hapo kuweza kufika pale ambapo yeye anaweza akafika mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu tumeona mahusiano mengi bana yanakuwa na matatizo mengi sana, na hasa kwenye upande wa mawifi ndo anakuwaga na gubu sana. Hivyo inasemekana kwamba hata TanashaDonna kuondoka kwake Esma ndiyo chanzo kabisa, kwa sababu Esma amekuwa akifuatilia sana kwa ukaribu maisha ya wapenzi wa mtu mzima Diamond Platnumz kuliko mtu mzima Diamond Platnumz. Na tunajua kama ilivyo hata katika nyimbo ya Baila, mtu mzima Diamond Platnumz alishawahi kuimba kwamba ndugu zangu wazoee, kwa sababu anajua kabisa visirani vya ndugu zake, na mtu mzima Diamond analijua hilo. Lakini tunavyojua kabisa damu ni nzito kuliko maji, hivyo ni ngumu sana mtu mzima Diamond Platnumz akawa saidi ya TanashaDonna kuliko ya Esma. Hivyo Esma lakini na kuonekana na uyuda wake wote, leo ameweza kufunguka na kusema kwamba TanashaDonna ni mke halali kabisa wa mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za ukweli watu wamekuwa wakisifu ama wakimsifia Esma kwamba kwa sasa hivi anaonekana kabisa amekuwa na vitu anavyoongea ni fakti, kwa sababu TanashaDonna anaonekana kuwa mwanamke bora kabisa. Yaani wewe mponde umpondavyo TanashaDonna, lakini anaonekana kuwa mwanamke ambaye yupo strong enough, ni mwanamke ambaye anapendwa sana, ni mwanamke ambaye anakubalika na kila mmoja katika jamii. Hivyo ni ngumu sana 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 kumpondea TanashaDonna Oketch na mtu yoyote akakuelewa, kwa sababu TanashaDonna ameendelea kuonekana kuwa makini, kuwa hodari na akionekana akidhibiti sana ama akipendwa sana na kila mmoja, kwa kile ambacho kinachosemekana kwamba TanashaDonna ni mwanamke ambaye ametulia sana sana sana, na hii hali inazidi kumgea credit yeye na kuzidi kuonekana kwamba TanashaDonna Oketch, ukiachana tu na mambo kibao ambayo yanaendelea, lakini TanashaDonna Oketch anaonekana kuwa ni mwanadada ambaye ni mstaarabu na anaweza kuhimili ndoa kwa mtu yoyote. Watu wengi wanajiuliza kwa nini Esma ameweza kusema kitu kama hicho hapo, lakini tu unachotakiwa kukijua ni kwamba Esma ni dada wa mtu mzima Diamond Platnumz, na TanashaDonna alikuwa ni mke ama msichana ama mwanamke wa mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo basi kama Tanasha alikuwa kwenye mikono ya mtu mzima Diamond Platnumz na Esma ni dada yake Diamond Platnumz, kwa hiyo lazima ajue mazingira yote ya TanashaDonna ambayo aliokuwa anaishi. Kwa hiyo Esma ni rahisi kumjua TanashaDonna kiunaga ubaga kuliko mtu yoyote yule ambaye unaweza kufikiria, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anakaa na TanashaDonna na anamuona kabisa yale maisha ambayo waliokuwa wanaishi, kitu ambacho kusema za ukweli ni kizuri na kina motivate na pia kinaonekana cha ukweli kabisa, na maneno aliongea Esma yaonekana kuwa ya ukweli, kwa sababu hakuna mtu asiyejua au asiyetambua ukaribu wa Esma na mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na familia yake, nikimaanisha TanashaDonna mwenyewe Oketch na watu wengine mbalimbali. Kitu ambacho kwa kweli watu wengi wamekuwa wakimsifu Esma kwa kuonyesha kwamba TanashaDonna ni mwanamke bora kabisa kuliko mwanamke yoyote wa mtu mzima Diamond Platnumz ambaye amewahi kutokea. Watu wengi kama tunavyojua, hakuna watu ambao wataweza kukubali maneno yote ambayo mtu ataongea. Wengine wakasema Esma leo kaamkwa tu na kisilani hicho hapo cha kumsifia TanashaDonna, lakini kesho atamponda, ataweza kumsifia Zari, kwa sababu Esma ni mwanamke ambaye anaonekana kuwa Yuda. Kwa hiyo muda wote ule anaweza akabadilika, leo akamsifia TanashaDonna, kesho akamsifia Zari, kesho kutwa akamsifia huyu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kashazoeleka, hivyo watu wengi wasikonsidi sana maneno ya Esma, kwa sababu hakuna mtu ambaye hamjui Esma kwa tabia zake ambazo zipo. Bana mtazamaji wangu, unaweza kucomment hapo chini maoni yako yatakuwa bora sana, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.